Nimefika hapa nyumbani kwake na nimemuona kwa kweli hali yake si nzuri. Mguu wake ambao alipata shida ya kupigwa na mume wake miaka iliyopita hauendelei vizuri. Kuna kidonda ambacho kimeendelea kukua na hata kinaleta hali mbaya katika mguu wake. Na mama huyu kutokana na chanzo cha habari kutokea Serengeti Media, amekuwa akitafuta msaada jinsi gani aweze kupata matibabu. Nimefika hapa na sisi kama Hope for Girls tumesema tutagharamia gharama zake za matibabu ili aweze kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoani Mara ili aweze kupata matibabu ya mguu wake. Na tayari kiasi cha shilingi 500,000 zimetolewa ili huyu mama aweze kupata matibabu, lakini pamoja na kuwezesha usafiri wa kupelekwa hospitali ya rufaa ya mkoani Mara. Hayo ni machache ambayo tumeona tufanye kwa ajili ya kumsaidia mama huyu. Nitoe wito katika jamii yetu kwamba ukatili wa kijinsia si mzuri. Madhara ya ukatili wa kijinsia tunayaona sasa kwa mama Kadogo Marwa, jinsi ambavyo sasa huyu mama ameshindwa kufanya kazi yoyote ya kujishughulisha kwa sababu ya vidonda hivi na madhara ya kutokuwa na miguu. Lakini alizaliwa akiwa na miguu kwa maelezo yake mazuri sana, na amekuwa akifanya biashara ya ndizi, lakini kutokana na ukatili aliofanyiwa na mumewe hasa hana miguu na ana watoto. Je, anaishi vipi na watoto hao? Je, anapataje mahitaji ya msingi kwa watoto wake? Je, watoto wake watapataje kuendelea na masomo? Kwa sababu mazingira ya nyumbani yakiwa magumu ni viashiria vya hatari hata kwa watoto wa kike ambao hata kama atajitahidi kuwasomesha. Kwa kweli ndugu zangu, nitoe wito katika jamii yetu, tuache vitendo vya ukatili wa kijinsia. Tuishi kwa upendo, tuishi kwa amani, ili familia iweze kukuza watoto na hata watoto waweze kufikia ndoto zao. Yawezekana binti wa Kadogo Marwa angekuwa daktari au angekuwa mwanasheria, lakini kutokana na hali ya mama yake, ya hali hii ya kutokuwa na miguu, huyu binti ndiye amekuwa sasa mtafutaji katika familia. Na hata alifaulu kuendelea na masomo ya sekondari, hakuweza kufikia ndoto yake. Ilibidi ajiingize katika shughuli mbalimbali ili aweze kupata kipato na kuleta mahitaji nyumbani. Asante.
Huyu mfadhili wangu Mayunga ndio yuko karibu na mimi, ndio anapenda kunitembelea. Alivyokuja kuangalia mguu wangu, alikuwa na nani, walikuwa wameandaa kuwa waniletee miguu ya bandia. Sasa ndio alivyokuwa amekuja akaangalia mguu huu nao, ndio akagundua kuwa mguu wangu umeharibika. Ninahitaji msaada zaidi kuwa nipate msaada wa kuhudumia mguu, nikatwe, nipate mahitaji, hata ingawa nipate hata sehemu, hata nyumba ya kuishi mimi mwenyewe bila kudaiwa na mwenye nyumba. Ningekuwa kitu kizuri sana, ningejisikia vizuri. Mawazo yananiua kwa sababu ya kulipa nyumba za watu, ukikuta hujalipa, mwenye nyumba anakuja na kutolea vyombo, unakuta hata saa nyingine hauna hata chakula ndani, lakini anakutolea. Kama hapo nimefukuzwa kama nyumba tatu hivi, ndio hapa nilikuja kukaa hapa, nikawa nimenani, Neema ameenda amekusanya hapo kahela, na mimi nikawa nimekusanya kahela tena kamkaa, tukalipa shilingi 15,000. Lakini 15,000 hiyo nafikiri imeisha, tena tunadaiwa mwezi huu ni wa pili, takiwa tarehe 4 tena nilipe, ifike miezi miwili 30,000 nadaiwa, lakini sina hela, na mimi mwenyewe hapo nilipo naumwa. Ninaomba Watanzania waweze kunisaidia hapo walipo, waweze kunisaidia jamani. Naombeni msaada wenu pale mnaponisikiliza popote pale, naombeni muweze kunisaidia. Mwenzenu sina kila kitu, ninategemea tu serikali.
Ambaye atakayenisaidia kama nikipata hata serikali, mtu mmoja akinipa hata 500, basi hapo najisikia vizuri, nanunulia watoto wangu chakula, nanunulia hata viazi wanakula.
Kwa majina naitwa Neema Isaya. Mimi ni binti wa huyu mama kadogo ambaye anaenda kufanyiwa operation. Ninatoa shukrani zangu kwa wapendwa wote waliomuona mama, walioshikwa na huruma, waliomwonea huruma na waliojitolea. Ninawashukuru sana wote. Nilikuwa nakaa nawaza, nasema mama yangu lini atapona au mama yangu lini atapata matibabu. Lakini kwa leo hii wamekuja, wamemuona mama kweli ana maumivu makali na amepata kiasi kidogo cha matibabu. Amepata kiasi kidogo cha matibabu. Yaani nashukuru kwa upendo wenu na huruma zenu mliojitolea Watanzania wenzangu. Nashukuru sana mama. Yaani nina furaha moyoni mwangu kwa sababu najua mama sasa hivi anaelekea kupona awe kama wengine. Maana alikuwa anakata tamaa hata kula hawezi. Yaani ndio hivyo jamani, nashukuru kwa kweli.